Sasa wenye wivu ndo anahangaika siku hizi, watu rozi na wauma, watu rozi na zitakuuma kweli. Diamond kashapenda, mwacheni. Na mimi mwenyewe najifunza sasa hivi, namtafuta Zuchu wangu na mimi sasa hivi.
Sawa H Baba, mwanzo tuliona ukiwa Konde Gang deal kama hizi zilikuwa haziji. This time ukiwa Wasafi tunaona deals zinaongezeka.
Baba, kama ulikuwepo, kama ulikuwepo, sirudi kule.
Umejifunza nini?
Kule hakuna msanii hata mmoja ni balozi sasa hivi. Kumbuka kati nipo mimi. Tunaongea ukweli sasa. Angalia H Baba nyota yake ilivyo kali. Kipindi niko pale, mdogo wangu alikuwa na ubalozi karibia sehemu 4. Na zote kavuta hela ndefu hata 100. Wewe mtu analipwa milioni 400 kwenye ubalozi. Alafu anakuambia kakaangu eti kazi yako kubwa sana kakaangu, sitakulipa nini kakaangu? Sasa ukienda Mwanza ukirudi tuje tukae kikao. Ukienda Mwanza ukirudi, sio shika hii uende Mwanza. Ukienda Mwanza ukirudi. Sasa ndugu yangu, watu hawaishi hivyo, mtu ni watu. Usitake kula peke yako. Leo ukimwangalia Ibra anatamani yule dogo hata kufanya tukio lolote ambalo haijawahi kutokea nchi hii. Sio kwamba mtoto wa watu kakosea, ni mtoto wa watu. Yani kabisa ukimwangalia ni kwamba kuna uonevu unaendelea juu yake yule bwana mdogo. Kiukweli kabisa. Asifanye hivyo. Naomba tuishi nao vizuri, awaheshimu wale ni wanamuziki wenzie. Sio kusema nimewachukua, ni wanamuziki wenzie. Leo na kesho Ibra anaweza kuwa msanii mkubwa kuliko msanii yoyote hapa Tanzania. Hawape heshima tu madogo. Dogo alianza na kiki moja, ilikuwa nzuri, mimi niliona kama kiki, lakini ilikuwa nzuri kwake. Alianza na Miriam Odemba. Ibra alienda vizuri sana. Na yeye na Miriam Odemba ile ilivyokuwa inaenda, lile penzi lao lilikuwa linavunja penzi la mwanajeshi na mtu wake. Lakini mwisho wa siku mwanajeshi akaenda kumpiga mkwala Ibra. Njoo hapa mdogo wangu, njoo. Nisikuone tena na ule mtu. Nadhani wote mlishuhudia Miriam Odemba alichokiandika. Alichokiandika ni ukweli mtupu. Usiingilie mahusiano ya mtu, usiingilie mapenzi ya mtu. Unamsimamia msanii, humsimamii mahusiano. Umenielewa? Kwa Ibra, kiukweli mdogo wangu, mimi nataka nikwambie tu mdogo wangu. Ukiona wanakuyumbisha, jiongeze mdogo wangu, maisha ni popote. Kuanza moja si kosa. Namuona ndugu yangu Killy na Chidi, najua leo atawarudisha. Leo atawarudisha. Killy na Chidi nawaombeeni Alikiba warudishe kule, mtakufa na njaa. Hapa sasa hivi mnataka kufukuzwa. Na najua mnataka kufukuzwa. Wadogo zangu mliopo kule mnataka kufukuzwa wote. Lakini wadogo zangu mimi nawaombea kwa Mungu na nitasali kuwaombea angalau watu wabadilishe mawazo. Si vizuri kuondoka kwa Q Chief, kuondoka kwa Country Boy, Country Wizzy na H Baba. Sio sababu ya kuanza kuondoa watu. Kuna tatizo hapo, usitaki kula peke yako, kula na watu. Mtu, watu.
H Baba, kuna tatizo gani kati yako na Lukamba?
Ni nani?
Videographer alikuwa videographer Diamond.
Aliyekuwa videographer Diamond.
Mimi namjua.
Tumeona mnarushiana sana maneno kwenye mtandao wa Instagram, wewe na yeye, yeye anakujibu, wewe unamjibu. Yeye anatumia vile viklipu ambavyo uliwahi kumsema vibaya Diamond, anatumia vile na wewe unatumia vitu vingine kwa ajili ya kumjibisha kutokana na vile vitu ambavyo mnafanya. Kuna nini kinachoendelea hapa kati?
Mimi jamani, mimi naongea ukweli. Sisi hapa tumekuja kuzungumza, mwenye haraka achukue mic atangulie. Mimi ndo natakiwa niseme na haraka.
Twende baba, twende baba.
Twende kwenye hilo la Lukamba.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi kiukweli bwana Lukamba simjui. Nimesikia anasema sijui baba yake, sijui baba yake, sijui alikuwa anajui taxi, mimi nikiwa mdogo sijui nimelelewa baba yake sijui moja. Sasa kama unajua mimi baba yako aliwahi kunilea mimi. Unajua kabisa baba yako aliwahi kumlea H Baba. Unaendaje kumtukana H Baba? Yule dogo hana heshima na hana nidhamu, kachanganyikiwa, yuko sawa, apimwe. Ukiishi kwa kumtegemea mwanamke ni mbaya sana kwenye maisha yako. Ukiishi kwa kulelewa na mwanamke ni mbaya. Vijana fanyeni kazi, ni mbaya, unakuwa kama mtoto mdogo. Sasa wewe ndugu yangu, mimi yeye katoka. Yeye wakati anatoka mimi nilikuwepo Wasafi. Sasa wivu unatoka H Baba amjui Nasibu kuliko mimi. Nataka nimjibu sasa. Wewe bwana mdogo unayekaribia kujinyonga, kikojozi, nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe unasema unamjua Nasibu kuliko mimi, nakushukuru, ila mimi wewe sikutambui wala sikujui. Sasa wewe mfuate Nasibu, mwambie kuhusu H Baba, atakujibu yeye, yeye na mimi tumetoka wapi. Wewe una miaka 5 6, mimi na Nasibu kabla naenda kamwambie. Sasa mimi naenda anamjua Nasibu.
Mimi nimeishi naye Tandale, yeye anakaa Tandale, mimi nakaa kwa Limaua. Sasa yeye anamjua akiwa wapi? Anakwambia yule Hechi alikuwa na babangu, nilikuwa na babako. Sasa kwa nini ukunipa heshima? Babako ndo alikufundisha hivyo? Ni kama katoto fulani kamechanganyikiwa, kanatamani kuomba msamaha kwa staili ya H Baba, kasamehewe. We rudi tu kwa Simba, omba msamaha. Kuna mpiga picha anapiga picha huyo. Mimi namuonea huruma bwana mdogo. Cha kufanya ni kitu kimoja, arudi tu aombe msamaha. Akikaa kwenye interview, mimi siwezi kuongea vibaya kuhusu Diamond. Ule wimbo alimuimbaje Diamond? Kae naye karibu, asije akajinyonga ule bwana mdogo. Pili, mlikuwa hamjui. Hayuko sawa. Mkae naye karibu. Unajua ukiwa Mwarabu koko, Mwarabu ambaye hujakamilika, Mwarabu koko ni tatizo. Kwa hiyo mimi nataka nimwambie kitu kimoja, ukiishi na watu ishi na watu vizuri, usiparamie watu. Nilipenda point yake kwamba baba yangu wakati yuko na Juli Tax, H Baba alikuwa mdogo, wao walikuwa wanamfundisha. Sasa wakati ananifundisha, mimi nafika Dar es Salaam, nilikutana na wewe ukiwa bado mdogo. Yule bwana mdogo ni mpumbavu na ni mpumbavu kweli kweli. Wakati katua Wasafi hakuwahi kumtafuta Juli Tax wala kunitafuta mimi. Kafukuzwa Wasafi ndio ajifanya H Baba mimi namjua. Sasa ulikuwa wapi? Kama mimi kaka yako kwa nini usinipe heshima yangu? Mimi na watoto 13. Na umri wangu unavyoona, mimi sizeeki leo wala kesho. Sinywi pombe, sivuti bangi, situmii kilevi cha aina yoyote. Sizeeki leo wala kesho.
Mtoto 13.
Na watoto 13 na bado mdogo.
Na kila mtoto ana mama yake au iko vipi sasa hivi? Hebu tuweke sawa.
Hapo tayari jibu nalo. Mke si ana watoto wawili, au wengine wamepatikana. Kwa hiyo ndugu zangu mimi nawapenda sana. Yaani cha kuambia ni kwamba tu naam.
Umesema kwamba Diamond Platnumz ni tajiri, mambo fresh nini.
La mwishoni mwishoni.
Tungependa kufahamu kwamba inasemekana kwamba Diamond Platnumz hatoi matunzo kwa mzazi mwenzake ambaye ni Hamisa Mobetto. Wewe unalizungumziaje?
Wewe unamjua Nasibu wewe? Nasibu anapenda watoto wake kuliko kitu chochote. Fedha anatembeza kama vile hana akili nzuri. Hivi hebu niambie ni msanii gani ana hela kama Diamond? Ashindwe kuwalea watoto wake? Unaona taarifa kwamba helicopter tayari iko pale?
Hapana, lakini
Una taarifa nimeenda kukagua private jet mimi kama mimi, taarifa unayo? Unajua nyinyi mnapenda kila safari tutuambie tuko hapa tuko hapa. Ndege inakuja, private jet iko tayari. Nataka niwaambie iko tayari. Ipo tayari. Sasa bwana mdogo, hebu niambie basi. Msanii hata kushindana na Diamond hata mmoja, mwenye kitu cha thamani ya bilioni 1. Nitajie mmoja. Mimi natembea uchi hapa. Msanii yoyote anataka kushindana na Diamond yoyote wa nchi hii Tanzania, mwenye kitu cha thamani zaidi ya bilioni 1, nitajie jina hapa sasa hivi. Anamiliki nini cha bilioni 1? Sasa Diamond ana Rolls Royce ya bilioni 2 na point. Msanii wenu yule mjeshi, nataka nimwambie Mwijaku aje awajibu vizuri waandishi wa habari. Ukipanga sema nimepanga. Ukinunua nyumba sema nimenunua nyumba. Wasanii acheni kupanga ovyo. Mwijaku kawaambie vizuri wa Tanzania uliowadanganya ndugu yako nyumba ni yake. Ukipanga sema nimepanga. Tuseme wote, ukipanga sema nimepanga. Sio kila mtu ni baba mwenye nyumba. Nyumba ni nzuri sawa, uliipenda sawa, ni nzuri, ni kali sawa, umelipa kodi sawa, una hela sawa, lakini waambie watu nyumba sio yako. Sina tosha. Kwani ni kesi?
Sawa. Sawa, mi nataka kufahamu hili hapa. Pechi, nataka kufahamu hili hapa.
Hizi za mwisho mwisho jamani, ndio tupige sasa.
Mimi ya kwangu mawili tu ya mwisho. Hili hapa sasa hivi tunamuona Mwijaku naye ameingia kwenye swala zima la muziki. Unamwambiaje?
Sio mwanamuziki, atafute kazi ya kufanya. Nishasema Diamond anaajiri mabouncer wapya. Aende akaongee na Onesmo awe bouncer pale, mambo mengine yaendelee, kwa sababu yeye anataka kila kazi afanye yeye. Yeye sio body, ana tumbo kubwa, sio kazi yake. Mabodi ni professional, usione mtu kasimama ukamchukulia poa, ni professional, ndio kazi yake, kasomea na amekaa gym kutengeneza nyama. Hasa yule wapi? Ana nyama gani?
Anaimba lakini atoa ngoma ya kaka sasa hivi.
Hajui kuimba. Hajui kuimba.
Sawa. Kuna hii tetesi ambayo nimeisikia. Inasemekana Bwana Ibra pale alipokuwa anakaa au anaishi amefukuzwa. Kwa sasa hivi yuko Konde Gang. Kwa jinsi Harmonize alivyo, kuna uwezekano kweli wa Ibra kufukuzwa sehemu anayokaa?
Amefukuzwa sehemu anayokaa.
Yes.
Hebu muulize alikuwa analipa shilingi ngapi ili niweze, kwa sababu mimi hapa nimepewa hapa Nimeshalipwa tayari hapa na cheki ya milioni 15. Naweza nikapunguza kidogo kumsaidia mdogo wangu kwa sababu hali ni tete. Hey, kwa hiyo wewe kikubwa kampe tu taarifa bana, kaka yako amesema anaweza akasaidia hilo jambo likakaa vizuri. Mdogo wangu kama kweli umefukuzwa, mimi naamini hawezi kufukuzwa. Lakini kama kweli kafukuzwa, mimi nitapunguza huko kidogo nimpe mdogo wangu. Mimi sinaga roho mbaya, yule ni mdogo wangu anaimba vizuri, nampenda, namkubali kabisa. Ibra anaimba vizuri.
Tunashukuru sana bwana.
Nitapunguza huko chochote nimpe. Sawa ndugu zangu? Ndio maana nikasema ni mdogo wangu, nampenda tena nampenda sana.
Tano zinamtosha.
Na natamani hata pale asiwepo sababu anaonewa. Dogo anaonewa sana. Kwa hiyo mimi kaka yako mdogo wangu nimeshachukua milioni 15. Napunguza tu kidogo mdogo wangu.
Basi.